Jamani, hebu basi tupumzisheni, tumechoka. Tupumzisheni, mfanye mtupumzishe. Kwa nini lakini jamani, eh? Kila siku nyinyi, kila siku nyinyi watu wawili. Hebu tupumzisheni basi, tupumzike. Eh? Aya. Jamani, vipenzi, huyu penzi la Diva na mume wake Abdulrazak Shehe huyu. Jamani, tumechoka, tumechoka nalo, na Mange unazidi kutuvuruga kichwa wewe, komwe kaa ndazi Mange wewe. Na kwa nini kila siku una contact za kuongelea zaidi ya kumuongelea Diva wewe? Eh, mwenye macho kaa mchina wewe. Eh, kitu gani na staili yako ya nywele hiyo kaa Doto Magari? Eh, yaani kila siku wewe ni kumuongelea Diva na mume tu, umechoka, tumewachoka. Oh, mara Diva mchafu, mara Diva kafanya hivi, mara kafanya hivi. Wewe Mange msafi au kwa sababu ya kwako hatuyajui, uko mbali, uko unafanya komwe kama kitumbua. Sababu uko mbali hatuyafuatilia kwako, hatuyajui, ndio maana unaita wenzio wachafu, unaita wenzio wavivu, hawajui kupika, hawajui mapenzi, wamezeeka. We kijana, wewe mwenyewe kilomita zimesoma we. Hey, go. Muangalie komwe lake. Sasa juzi jana Mange ameposti hapo kwamba kuna message zilivuja za Abduli. Abduli alimkataa yule mwanamke wake alomuoaga, yule anaitwa Fatma Muzo, alimkataaga akasema mimi sina mke zaidi ya Diva, sijui ni nini ni nini, kwenye mitandao huko, kwenye social media. Akamkataa dada wa watu. Sasa dada wa juzi ndo zikavuja hizo message, Abduli alikuwa anachati na huyo mkewe, akawa anamwambia nimekumisi, someni hizo message vizuri, nimekumisi, naomba urudi, wewe ndo unanijulia, hakuna mtu ambaye ananijulia ikaeka zangu, sijui nimemisi penzi lako, njoo tutombane. Shehe huyo. Shehe amejiachia au amejilimbwasa. Kwa anasema sijui njoo nimekumisi, sijui vitu gani gani. Wakati nyuma alimkataga mwanamke akamwambia kwamba hamfai, sijui mke wake Diva hala mke wengine. Tunashangaa imekuwaje? Imekuwaje mpaka hizo message zimevuja, anambembeleza yule bi mkubwa, bi mdogo, na kumwambia kwamba ndo anamwezea, anampatia. Kwa hiyo huyo Diva amwezei wala ampatii. Wanaume mna vilanga nyinyi, wanaume mnapenda kutuhangaisha, mnapenda kusumbua mabichwa yetu nyinyi, tukae na stress na mawazo. Ila Diva na wewe una moyo. Yaani kwa mimi, kwa mwanaume huyu ambaye mara anakukataa, mara anakuchiti, mara anakuchiti na yule, mara anakuchiti na yule, alafu habari zote zinakuwa kwenye mitandao kwamba kakuchiti na huyu, kakuchiti na huyu, na bado unamvumilia, unaendelea naye. Kweli ndoa ngumu jamani, lakini ndo inavyotakiwa. Unaambiwa umvumilie mwenzio kwenye shida na raha. Kwa hiyo dada Diva, endelea tu kuvumilia kwenye shida na raha, na hivyo hujawahi kuolewa mpaka umezeeka, umeipata ndoa ya utu uzima. Vumilia tu ndugu yangu, hakuna namna. Tuliza tu komwe kwa bwana Abduli, tuliza komwe lako kwa bwana Abduli, basi maisha yaendelee. Wa kumvumilia, unaweza dada. Uvumilivu dada we unao. Dada we uvumilivu unao na unaweza. Ila kila mtu na moyo wake. Mimi binafsi siwezi. Bwana ana vituko, bwana mara kafanya hivi, mara kafanya vile. Alafu kingine punguza tu kuweka mambo yako mitandaoni. Bwana wako akifanya hivi, sijui mumeo umeweka mtandaoni umeposti. Sijui umemuuguza kaumwa umeposti, sijui umemfumania umeposti. Hivyo ndo unawapa watu bichwa, unatupa habari waambia tunakuja kuona. Kwa maana ya ndoa, ndoa ibaki huko huko, mbaki na wenyewe masiri yenu wenyewe wawili. Lakini mkishatuwekea mitandaoni, kiukweli hapana, sio nzuri. Yaani unakuwa unamdhalilisha huyo mwanaume wako, huyo mmeo unamdhalilisha, na yote ya nini mpaka umdhalilishe? Kwa hiyo vitu vingine jaribu mwenyewe kubaki navyo. Kaza roho, vifiche, ishi navyo, ukiamua kuvumilia vumilia. Yaani siku ukiamua sasa leo nakisanua, naweka habari zake mitandaoni, naweka mambo yake yote mitandaoni, naweka uchafu wake mitandaoni, make sure na wewe ndo una move on, unaachana naye kabisa. Lakini sio unamdhalilisha mitandaoni afu unaendelea naye. Hilo komwe lako halina kitu, komwe la.